Yes, ni uchungu sana ukiona online drivers, online riders, mtu amestruggle, amenunua pikipiki, amenunua gari yake ya taxi, alafu anakandamizwa kulingana na zile pesa wanalipwa. Wenye applications, tafadhali, kama ni wakati wa rush au wakati magari demand iko juu na fare yenu inaenda juu, wacha pia online drivers wapate commission ya juu ama online riders. Na pia mafuta inapopanda bei, wengi wamecomplain kwamba mnawalipa tu those same same rates, mnawakandamiza. Tafadhali, wakati mafuta inawa affect pia nyinyi online owners of the applications, tafadhali, wakati mafuta inapanda pia pandisha rates zile mnawalipa, kwa sababu kama saizi wengi wamenicomplainia wakiniambia, "Mosiria, ni kama tutashindwa kulipa magari zetu za loan, bodaboda zetu za loan, kwa sababu ya malipo ambayo tunalipwa na wenye hizi applications. Hata ni heri tuende tufanye biashara bila hizi applications, kwa sababu they are not helping us." Yaani wengi wanateseka, badala ziwasaidie, imekuwa ni kuwakandamiza. Kabla mimi kama Mosiria nikuja na application ya online ambayo inaitwa Mosiria Jali Online Drivers, ya kuwajali online drivers, kwa sababu mimi nimefikiria hiyo idea, sasa nitengeneze yangu yenye hamlipi, yenye commission tu ni ya kulipa kwa kutumia application ambayo itakuwa kama 10 bob ama 20 bob, eh? So that ikuwe ni easy ku access hizi services across the country. Kabla nikuje na hiyo application ya kuja kusort shida yenu ya online riders and online drivers wa hizi magari ndogo ndogo, nataka kuomba wale ambao mko na hizo online applications za drivers, kwanza wakicomplain mnawafungia application. Hiyo ni hujuma, hiyo ni dhuluma, hiyo ni ufedhuli, hiyo ni unyama. Mtu ako na family anafaa kulisha, mnamfungia application for almost one week afanyi kazi, ati ame raise complain kwenu. Najua hizo online hizo applications mnadhulumu wenye bodaboda na hawa wenye magari. Na I'm sending a warning to all owners of the online drivers and riders, those applications, please respect your clients. Your clients are the owners who have subscribed, the owners of those boda boda, owners of those small vehicles. Tafadhali acha kuwadhulumu, acha kudhulumu. Boda boda ni mtu mdogo ambaye anajilea, alafu unapata sometimes umeweka anabebea mahali 80 bob, hata haiwezi jilipa. Yaani ni kama anawezi mafuta haiwezi jilipa. Unapata ni taxi kutoka Kilimani mpaka Roysambu mtu anatumia shilingi 300, hata haiwezi jilipa. Ati mmeweka application yenu ina run hivyo inapeana watu gifts, sijui zawadi. Let it be standard rates. Wacha ikuwe ni driver mwenyewe amue jukumu lake kuruhusu mtu atumie pesa kidogo, kwa sababu mwenye ameitisha, he has the capacity to pay. If he can't pay, then let it be. Wacha kukuwe na standard price ambayo across all the online applications so that Kenyans can enjoy using those applications. The owners of these vehicles, hizi wenye magari ndogo ndogo, owners of these riders, the motorcycles can enjoy. Yaani hata wao wajivunie kufanya kazi na nyinyi, lakini sasa mahali imefika ni kwa dhulumu. Na naomba Ministry of Transport, the same way tuko na e-Citizen, wa come up na application kama e-Citizen ya online drivers na online riders yenye watu kulipa unakatwa hata kama ni shilingi 5 kwa kutumia application. Isikuwe mnatumia pesa mingi, mtu unakatwa almost 200 shillings, 100 shillings. Kama umebeba mtu mahali unalipa 1000, wao wanachukua commission ya almost 400 shillings. Wanakandamiza hawa watu so that we regulate this business ikuwe standard, so that we also protect these young drivers. That's the essence of bottom up. And as the government of the day has always advocated for the bottom up approach, let us start by giving these online riders and drivers an opportunity to enjoy the bottom up approach by giving them an application that is going to solve their problems. Na hiyo ndio kitu wamenituma mimi nitazungumza, na nataka kuambia kwamba hiyo message itafika to the consumers na tutafuatilia, na kama wataendelea kuwadhulumu, especially the owners of these applications, reach out, tuwatembelee. Mimi niko tayari kutembea na all bodaboda, na tutakuwa na citizen engagement ya bodabodas na riders wote Tutakuja Uhuru Park tujiulize ni vipi mtafanya kazi na online owners of these online applications bila kuwadhulumu. Lingine, hawa wenye mnapeana loans, kwa wafanyibiashara, haswa hao wenye wananunua bodaboda na hizi magari. Mtu anachukua bodaboda ya 80,000 ama 150,000, anaenda kulipa 500,000. Hiyo ni dhuluma. Mtu anachukua gari ambayo ni ya 700,000, ana end up kulipa 2 million. Hiyo ni dhuluma. Naomba pia regulatory authorities zile zina regulate loans, mregulate these loaning institutions. Hizi institutions zinapeana loan, zinadhulumu maskini, zinadhulumu hawa wakulima wadogo na zinawaumiza sana. Ni hayo tu kwa leo, but we shall protect young entrepreneurs.
Since Uber na Bolt wamekata kuongezea prices despite mafuta kupanda hizo to that extent, wamekuwa tu reluctant, wanajifanya tu hawajui, yani wako tu sawa wao, and bado Uber na Bolt wanashindana nani atalipisha cheaper. So I support hiyo maandamano and I feel like this time Uber drivers hawafai kupigania kupandishiwa bei. Juu unajua hakuna, si hatujachorwa job. Uber na Bolt ni brokers. So what we should try doing ni kutoa broker kwa game, tutafute broker mwingine, na broker mwingine ni local apps. To embrace local apps juu hata nyinyi mnajua local apps hulipa poa, zi hufuata AA rates. But Uber na Bolt wamekausha kichwa. So na colonialism bwana, colonialism. So I think the best option ni ku try, I don't know if it's possible, but ku try kutoa Bolt na Uber zitoke kwa game. Unaona vile Mombasa, sijui Mombasa wametoa either Bolt ama Uber, kuna app moja watumiagi. Yeah, we should do that mazee. Try tu zitoke tu, to deal na local apps. Hatubembelezani juu hakuna mtu ameandika mwingine job, si wote tunasaidiana. So ni broker atoke kwa game, tutafute broker mwingine.
Kuwakumbusha tu, kuwakumbusha tu, kuwakumbusha.
Wenye applications, tafadhali, kama ni wakati wa rush au wakati magari demand iko juu na fare yenu inaenda juu, wacha pia online drivers wapate commission ya juu ama online riders. Na pia mafuta inapopanda bei, wengi wamecomplain kwamba mnawalipa tu those same same rates, mnawakandamiza. Tafadhali, wakati mafuta inawa affect pia nyinyi online owners of the applications, tafadhali, wakati mafuta inapanda pia pandisha rates zile mnawalipa, kwa sababu kama saizi wengi wamenicomplain.